Tũgacagũra Milton Kimani Waitinga. Waitinga! Kimani Waitinga!
Harakisha boss.
Na Waitinga!
Nini rada?
Na nĩ wega, na nĩ wega, thengiũ mũno nĩ arĩa maracaria.
Tunaenda ile
Nini? Na
Haina shida. Sasa kama una nini? Wale kuna jam bana. Wacha tuende pole pole.
kwani kuendesha nduthi nikubebe basi.
Na customer ameniharakisha bana.
Kwani umekuja kupa nimekuja shule? Umekuja kutafuta pesa tunakulipa.
Wewe
Kijana. Oh, ni mzae.
Customer, nipeleke pole pole bana, nipeleke pole pole. Tutafika, nipeleke pole pole.
Ah, nipeleke bro, wewe. Unaona kunataka kunyesha. Nguo zangu zitanyeshewa bana. Changamka, changamka. Kwani kwa tena hata ni nini? Kwani siku hizi driving school watu hawamalizi kwanza shule?
Customer.
Wanakuja kumalizia kubeba na watu pesa ni huwa hapo.
Customer, si umeongea mingi bana, acha tufike kwenye tunaenda.
Hai ndugu.
Hii ni kama imemaliza mafuta ama nini bana?
Mara uende polepole, mara usimame kwa barabara, rada.
Ni kama imemaliza mafuta.
Tumemaliza mafuta. Na wewe na hiyo shida yote umesikia kuna shida ya mafuta, mbona huku una nini uko umejipanga?
Utashuka niko nini?
Unibebe polepole, unibebe nilikuwa nataka kuniangusha.
Nielewe customer, nielewe customer, nielewe customer. Nielewe, wacha niende mafuta tafadhali. Wacha niende mafuta.
Ni nini? Ni nini?
Wacha niende mafuta.
Tuende mafuta. My friend, ni unibebe, unaenda wapi?
Wacha niende mafuta, wacha niende mafuta bwana.
Una wewe wewe wewe, kalia hapa bro.
Wacha niende mafuta. Wacha niende mafuta. Wacha niende mafuta bwana. Wacha niende mafuta wa customer, wacha niende mafuta.
We, aha.
Nisaidie simu yako nipigie huyo aniletee mafuta basi. Nisaidie na simu yako, nisaidie na simu yako.
Nani?
Nisaidie na simu yako.
Ni ukalia hapa nikubebe kama umeshindwa kuendesha.
Nisaidie na simu, nisaidie tu na simu yako.
Unasema mafuta na hisi ni mafuta naona hapa.
Nisaidie na simu yako.
Oh, ndio niibie.
Nisaidie na simu yako nipigie customer.
Unajua hivyo ndivyo siku hizi mnatuiba.
Tafadhali.
Hii simu nafikiri unaweza kupa kweli.
Tuone pata nipigie tu aniletee mafuta. Nitakufikisha ndugu yangu.
Maybe nikulipishe pa minute.
Nisaidie.
Unawezaje kosa mafuta?
Nisaidie na nini? Nisaidie na nini?
Per minute ni 10 bob.
Wacha nipigie Njoro nione kama atanisaidia na mafuta.
Per minute ni 10 bob. Uongeze zaidi ya 1 minute.
Hello Njoro. Uko hapo kwa stage? Okay, sasa si unaona huyu customer nimetoka naye hapa kwa stage huyu kijana?
Naongee ndio mkuje mnipore.
Sina kwambia tumeteremka naye hapa kwa mteremko hapa chini. Si unaona hapa kwa mteremko? Tumeteremka mpaka hiyo kwa mteremko. Kufika hapo chini bwana, mafuta imeisha bwana.
Na uko unajipanga mapema.
Na customer amekataa kushuka hata kwa pikipiki, amekatalia kwa pikipiki juu.
Sasa hizi nguo zangu ni kunyeshewa zinanyeshewa, umeniweka hapa.
Imagine bwana, amekataa, amekataa, amekataa. Fanya hivi. Wewe nilikuwa nimeona ukikunywa mafuta jana hapo petrol station. Si ungefanya hivi, teremka tu hapa chini nipate hapo. Tukamue tu kidogo.
Hata una aibu ukipiga simu.
Nikamue tu kidogo kwanza, nimfikishe kwa nyumba alafu nitakuja kurudisha. Hata ukitaka nikuongezee kitu ni sawa. Sawa, na uharakishe bwana, amekwamilia kwa pikipiki hataki kushuka.
Oh, wacha niende na nduthi ingine. Oya, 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 nibebe bro.
Sawa.
Oya, oya sana huyu.
Sawa sawa.
Oya kwenda.
Sasa huyu na yeye, maisha kazi gani bwana?
Wewe leta simu yangu wewe. Leta simu yangu au hujui kujiangalia.
Anakuja, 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 anakuja bwana.
Sitaki. Sitaki.